Huo mwanzo ni mwanzo wa kishindo, huo ni mwanzo mkubwa. Swala tu la kwamba umesafiri, wengine masaa 12, wengine masaa 24, wengine mmetumia gharama za hapa na pale ikiwemo ndege, mkutane tu, hilo sio jambo dogo. Ni mwanzo wa mlipuko mkubwa wa moto katika mioyo yenu na katika maisha yenu. Sababu sasa mtaonana, mtapeana ushuhuda wa mambo kadha wa kadha. Wewe uko wapi? Unakutana na changamoto gani? Mtapeana ufumbuzi wa mambo kadha wa kadha, nini kifanyike. Na naamini kabisa kwa uwepo wenu wa pamoja awamu hii utakuwa ni mwanzo wa ufanisi wa mambo mengi katika maisha yenu. Na naamini kabisa mtatupa ushuhuda ikiwa Mungu itampendeza. Nisiongee sana sasa, niruhusu break. Tutakaporudi tutataka kusikia mawili matatu kwa watu kadha wa kadha walio wageni kabisa hapa na mashujaa wengine ambao hawakuongea lolote, lakini hatuwezi kuwamaliza wote kwa sababu si wote walio na uwezo wa kutufanyisha ibada wanapoongea. Wengine wanaongea kwa sababu ni zamu yao kuongea, lakini hawafikirii kuwa na neema ndani atufanyishe ibada. Kwa mwisho wa siku, badala ya kuwa na kongamano la hamasa na kutuamsha, tunaanza kujuta kwa nini muda huu umefika. Kwa mara nyingi ninapoona neema hiyo imepungua, huwa naweza nikakatisha popote tukaingia kwenye jambo ambalo linaendelea kuamsha nia zetu na mioyo yetu na maisha yetu. Kwa hiyo na hakika baada ya break, na asante Mungu, nyie kwenu ndio kutakuwa kunaendelea kucha vizuri, sababu mpaka sasa najua ni asubuhi ya saa 3 hivi, asubuhi ya saa 2, saa 3, lakini imekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo najua sasa na nyie itakuwa ni full, muda mwingi utakuwa ni ibada, muda mwingi wa asubuhi, mchana itakuwa ni ibada, na pale tutakapokuwa tunamaliza sisi, ni vema sana nyie mwe mnaingia kwenye ibada yenu na nyie pia, kwa sababu bado itakuwa jioni. Msiache jioni, hamjaja hapo kwenye mji mliokwenda, hamjaenda kwa jambo lingine lolote la kutalii, mumeenda kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tunapomaliza sisi, kwa sababu sisi inakuwa ni usiku sana, nyie inakuwa bado ni jioni saa 9, hapo ndo ianze ibada ya shuhuda na maelezo mpaka inafika jioni. Tafadhali na kuonya ulimwengu na wengine mlioko na watakao kuja, msitoke hapo jioni mwanze kuzurura na magari humo barabarani. Mumeenda kwa ajili ya ibada mpaka tutakapomaliza Jumapili, ndipo kama mnanyongeza mkazurure sasa Jumatatu. Lakini kama sivyo, mrudi makazini tayari tena kwa ajili ya kusukuma gurudumu la imani kwa kuonyesha hekima ya Mungu mahali pa kazi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunahitimisha sisi usiku, nyie mhakikishe naendelea na ibada, lakini baadaye kimpendeza Mungu nikamaliza mapema hapa nikaacha break. Tutakaporudi huenda tutapata maelezo yenu na kuonyesha furaha yenu, lakini pia na yale machache ambayo tayari mmeona dalili za kuendelea nayo kwa sababu ya kukutanika kwenu. Lakini pia mtanipa ripoti ya wengine ambao ilitarajiwa itakiwa wawepo, kama wanakuja, kama hawaji, lakini waje wasije, nyie mtaendeleaje na furaha katika Kristo Yesu. Haleluya.